Bana, asante kwa kuwa unazidi kusubscribe YouTube yetu ya Mbavu TV, na hapa nikiwa na uwana kabisa, ni maeneo moja ya CE. Na leo una taarifa moja wapo kwamba Monka ameweza kutoweka katika siku ya leo. Nimeweza kupata taarifa asubuhi na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupata uhakika kwa wale ambao wameweza kuishi naye kwenye siku mbili tatu kwenye life yake. Na bahati nzuri kabisa na bahati njema, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa akijihusisha na kazi ya kufua vyuma au tuseme kwamba kutengeneza boda. Alafu pia alikuwa ni bodaboda pia, na tuna bodaboda mwingine hapa ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi na mpaka sasa hivi anafanya hiyo kazi. Kwa tutajua life yake kutokana na kazi yake na pia kutokana na masela. Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Salama. Unaitwa nani kaka?
Ah, naitwa Jibaba.
Salama upo lakini?
Ah, kabisa upo ila haupo kiupande mwingine.
Upo upande mwingine kama taarifa yenyewe ilivyokaa au sio?
Eh, yani kama taarifa yenyewe kabisa, na hatuelewi.
Inakuwaje kaka?
Kama kawa kabisa.
Salama. Mishe zikoje?
Ah, fresh.
Salama upo?
So sana.
Sio sana.
Ah.
Kama taarifa ilivyokaa imekufili vipi kaka?
Nimejisikia vibaya sana maana nimeishi naye kwa muda mfupi, ila kiufupi tu ni mtu mkarimu sana kwa watu sana.
Okay, alikuwa ni mtu mkarimu. Ulimfahamu kwa majina yapi kwanza?
Mimi nafahamu kwa jina la Monka.
Monka. Hakuna jina lingine ambalo ulikuwa unamfahamu kupitia jina hilo?
Monka. Alikuwa na jina, tulikuwa tunamuita kwa jina la babu kwa sababu tulikuwa tunamuona ni babu kwenye bodaboda. Yeye alikuwa akitembeza bodaboda hivi unasema aha, hapa kuna boda amekamilika.
Okay.
Kwa hiyo sio na wanangu tulikuwa tunamuita babu. Tukimwona amepita unasikia nani kapita huyo, unasikia babu kapita huyo. Fresh namjua Monka amepita tayari hapo.
Oh, okay. Bana, kwa wewe ambaye umewasha screen yako sasa hivi, hapa ni Mbavu TV fahari yako, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupatia taarifa inayoendelea hapa kwetu kambini. Kijana Monka ameweza kutuacha, ambaye alikuwa akifanya kazi ya kuendesha bodaboda na pia alikuwa ni nguli kwenye fani hiyo. Bana, inakuwaje?
Ah, ni poa.
Salama huko?
Salama upo kabisa.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Sei.
Taarifa unayo?
Ah, taarifa ninayo.
Taarifa gani?
Na taarifa ya msiba brother yani. Kwa sababu kwangu mimi alikuwa kama yani tuseme ni mkubwa wangu wa mbele yangu kwa sababu nimeishi naye kwa miaka karibia mitatu. Nikimfahamu. So taarifa ilivyonifikia kwanza mimi ilikuwa ni asubuhi, natoka zangu kitandani nini. Nikasikia tu kwa watu mtu fulani amefariki. Nikasema utani, kwa sababu kipindi brother yeye anapata ajali si hatukujua, tulikuwa sehemu tukasikia tu amepata ajali, tukatoka sehemu ambayo tulikuwepo tukafika mpaka hospitali kwenda kuta hali ya brother sio nzuri. Alikuwa ndani mle hospitali nini, aliwekewa damu, akawekewa maji, mpaka wengine tulishiriki kwa kutoa damu.
Oho.
Marafiki zangu na mimi pia tulishiriki kwa kutoa damu kwa sababu damu ilikuwa inatoka nyingi kabisa. Unaona, sasa akasema hapana, huyu mtu hapo kwa kumweka mzima inabidi kuongezeke damu, afu hospitali damu ilikuwa ni ndogo.
Ndogo.
Tukaenda tukatoa damu pale, tukatoa damu. Mambo yakaenda hivyo. Kafika mpango wa kumsafirisha, wakamsafirisha. Baada ya hapo tulikaa hali ya brother tukasikia kidogo anaendelea vizuri. Lakini sasa leo asubuhi nasikia taarifa ya msiba. Mimi mwenyewe sikuamini. Ikafika kipindi nikafungua simu ndo nikaanza sasa kuamini, kwa sababu hapa kempo ukiona watu zaidi ya watano wameposti mtu, amini, yani kubali.
Kubali hiyo.
Unaona? Sasa nikuja kukuta yani kwenye page yangu ya tuseme story, yani ilikuwa ni sura yake na picha zake tu, nikasema basi brother ameenda. Na gisi mimi nilimuonaga brother, nikasema tu inabidi niamini kwa sababu hali yake ilikuwa ni nzuri kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine ilikuwa ni mbaya sana. Kwa sababu brother kipindi anapata ajali alikuwa amepasuka sana.
Oho.
Tena sehemu za kichwa, na sehemu za kichwa waga ni sehemu mbaya sana.
Sehemu za kichwa ndo alikuwa amepasuka zaidi sana.
Alikuwa amepasuka yani, na sehemu za kichwa zilikuwa ni mbaya sana. Yani bora upate ajali, upasuke mguu, upasuke, lakini sehemu za kichwa. No, so hapa kambini kwanza brother ni wa sita kufa.
Wa sita kufa.
Wa sita kufa na pikipiki tu. So wengi walikufa kwa ajali, yani tuseme kwa tatizo la kuumia kwenye kichwa. Unaona, nakuta mtu amepasuka kichwa nini, yani hilo tatizo linasumbua sana.
Je, wewe kama mwendesha bodaboda na tayari kumeshakufa zaidi ya watu watano, tuseme watu sita, na pia ukiangalia kwenye hao watu ni watu wengine kati yao walikuwa wakifahamu boda kama hivyo alivyokuwa akiitwa babu, ina maana alikuwa anajua tena. Lakini pia kwenye kutathmini Kifo chake na namna tunavyoishi. Je, kipi ambacho unaweza ukakifikiria labda kwa wale ambao wanaoishi na wanaoendesha vyombo kama hivyo waweze kukizingatia?
Mimi sijui naweza nikasema kipi. Kwa sababu maisha hapa kambini kama sisi vijana wengi hapa kambini ajira ni ndogo sana. Na mpaka upate ajira itakuwa ni tunasema ni kazi ngumu sana. Sasa sisi vijana wengi waga tunasema boda boda kwetu ni kama vile maisha mengine, kwa sababu ni maisha ambayo sisi waga tuingizia hela na tunapata hela na tunaonekana kwa muonekano mwingine kwa sababu ya nini? Ya pikipiki. Sasa kusema sisi tuache pikipiki kwa sababu ya vifo, toka vile wengine tunarudisha maisha yetu nyuma.
Okay.
Kwa sababu waga wanasema kwenye maisha ukitaka ufanikiwe inabidi usiangalie pembeni.
Okay.
Kama ni kusonga mbele, songa mbele.
Okay.
Unaona?
Lakini pia tuje kwa upande wa pili. Wewe ni bodaboda ama vipi?
Mimi ni boda boda.
Wewe ni bodaboda. Tukiangazia kwenye kazi yake alikuwa akitengeneza vyombo kama hivyo. Je, ni favor gani ambayo aliwahi kuifanya kwenye ubodaboda labda wewe ikawa imekufurahisha, favor gani?
Na flavor nyingi sana tu. Sana sana.
Sana.
Sana kabisa.
Na aliyekufa ni babu, tuseme baba wa ambaye alikuwa labda kwa kambini hapa, ambao tunaweza tukahesabu kwamba alikuwa akiendesha bodaboda vizuri, hata kwenye tope analisakata anapita vizuri, labda tuweke namba moja pale ukitoa watu wengine. Lakini pia kuona kwamba babu kama babu limemkuta jambo kama hilo, je, kwenye maisha yako unaweza ukawashauria kitu gani watu wengine?
Kwenye maisha yangu sijui ambacho naweza washauria kwa sababu sijui kama alikufa alikuwa kishada au alikufa alikuwa anaendesha tu taratibu. Kwa hiyo nawashauria kitu hiki kimoja. Tujiangalie, kwa sababu mimi mwenyewe ni boda blaza, tujiangalie, tujichunge kwa sababu Mungu mwenyewe Biblia tuseme ilisema jilinde nami nitakulinda.
Nitakulinda, okay.
So tujilinde hivi.
Na kitu hichi kimenipatia ushawishi kidogo, maana nilivyotembelea zile peji na watu ambao wamepostiwa zaidi sana, kuna picha ambayo alikuwa akiweka Arafa Mweu, alafu pia kuna picha ambayo alikuwa naye, ina maana wapo wote wawili. Sasa tukiangalia Arafa Mweu alikuwa tayari ameshapata ajali na pia na yeye limemkuta kitu kama hichi. Je, watu walitaka kulinganisha kitu gani hapo kwa niaba ya kuweza kuwaweka wote wawili na walikuwa manguli kwenye bodaboda?
Sijui kwa sababu mimi mwenyewe sijaiona blaza kweli.
Yaiona.
Niseme kweli. Ila wanachowaza wao ndio hicho ambacho walilinganisha.
Hicho.
Unaweza waza kitu fulani unalinganisha kwa sababu uliwaza kitu fulani.
Okay. Asante sana. Tuame upande wa pili, labda unajihusisha na kazi gani wewe?
Hamna, mimi sio bodaboda.
Sasa tuambie kidogo ulimfahamu vipi Monka?
Nilimfahamu mimi wanangu wengi wana kwanza tunaona pose ni maboda hivi.
Wote maboda, yes.
Maboda. Kwa hiyo kwa muda mwingi wa mwanangu mko wapi? Tuko sehemu fulani, watu wengine misele, tunaingia misele, wa boda imeharibika. Aha, tunaenda wapi kwa Monka? Ndio nikamfahamu Monka na mimi sasa hapo. Kuja kwa Monka hapo tukazoea naye, ikafika hata mimi baiskeli yangu ikiharibika na nitakuwa ananitengenezea kama kawaida. Yaani nilikuwa nimekaa na mazoea naye sana na wadogo zake wote kwa tumeshajuana nao sana.
Okay.
Na hata siku nisikia amepata ajali. Mimi na dogo hapa tulikuwa chap sana, tulio sana hospitalini, lakini tulipofika pale sikufanikiwa kuingia ndani, maana nisikia tu hali yake ni mbaya, dogo aliingia kaambia hali yake kweli sio nzuri sana. Nikasema hana hata jamii kumuona, ila hivyo tu tuombe tu Mungu hapa tu atakavyoamua ndio hivyo.
Okay. Kupitia uendesha bodaboda na hali ambayo inazidi kujitokeza, je, ni kitu gani ambacho unaweza ukakifikiria labda kuambia wale watu wengine ambao wanaendesha chombo kama hicho?
Wawe makini sana kwa sababu mimi nimeona hizo picha mbili ya Monka na Arafa.
Okay.
Ikionyesha kama wote tayari wote washapata ajali hao. Kwa hiyo kuweni sana makini katika kuendesha pikipiki, kwa sababu kwa mimi nilivyomzoea Monka, siku kumuona siku moja akiendesha pikipiki taratibu, ilikuwa ni yani akipita tu na mimi naona vumbi, unajua tu mwenyewe ukapita. Na kwa hiyo vijana wawe makini sana kuendesha bodaboda.
Asante sana. Bana, hii hapa ni Mbavu TV na mimi ni JR Brain. Kitu ambacho kimetufanya kutuweka mpaka sasa hivi ni kwa sababu ya kifo cha brother yetu Monka. Na hawa ni baadhi ya watu ambao kidogo wanamfahamu na kidogo walifanya naye kazi, kidogo wametupatia kile ambacho wanachozidi kukifahamu na wametupatia hamasa kidogo kwa wale ambao walikuwa wamjui na ushauri Kulingana na vile vifaa tunavyozidi kuviendesha, tuwe kidogo tunapunguza ka speed, angalau jionee kidogo kauruma kwenye maisha yako. Neno moja kwa yeye ambaye ameshatangulia.
Mungu amlaze mahali pema peponi kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa na makuu na mtu. Hakuna mtu ambaye kwa sisi waendeshaji bodaboda hakuna mtu ambaye anaweza akamsemea makosa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi sana. So tu Mungu amlaze mahali pema peponi tu.
Okay. Ni nahitaji pia neno moja kwa yeye ambaye ameshatangulia.
Neno moja kwangu ni yani hakuna ambacho kinakuaga na kisto, yani wakisema kitu kitakuwa lazima kitokee tu, kama washakipanga kitakuwa lazima kitokee. So bora kwanza tujilinde kuliko kitokee kwanza na tujajilinda. Kwa hiyo ndio hivyo, maboda tujilinde sana, na namwombea kwa Mungu amlaze mahali pema peponi.
Okay, neno moja kwa
So kwangu tu, hata pia wanaotazama sasa hivi tuzidi kumwombea kwa Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.
Okay. Bana, ulikuwa na mimi Jara Brand na hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment, utaweza kupata update zote. Na nakusihi kwamba msiba huu tutaweza kupandisha video full kulingana na akaunti zetu. Tembelea hapa hapa utaweza kupata msiba wote full, interview zote utazipata hapa hapa Mbavu TV. Kwa leo tunaishia hapa.